Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo yanaendelea kuzungumzika, mambo yanaendelea kutendeka kisirisiri, lakini waandishi wa habari wapo kufukunyua mambo. Waandishi wa habari za kimichezo huwa hawalazi dili, huwa pale ambapo inatokea taarifa basi utaona inatolewa vile ambavyo ilivyo, japo itakuwa kwa kuchelewa, lakini wakati huo huo pale itakapokuja kutokea basi itabidi wadau wa soka wakubali kile ambacho kitatokea kwa wakati ambao unafuata. Wakati kwa upande wa klabu ya Simba ikiendelea kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia wakati huo huo tayari wanaendelea kuwasiliana na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuongeza nguvu pale ambapo watatua kwenye makundi. Lakini mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba mshambuliaji mwenye asili ya Kikongo anaichezea timu ya taifa ya Afrika ya Kati na anacheza huko nchini China, moja ya klabu ya Dalian Pro, ambapo huko pia anafanya vizuri kwelikweli. Fahamu kwamba makundi ya klabu bingwa yataanza mwakani mwaka 2022 mwezi Februari. Sasa taarifa zikufikie wewe shabiki wa soka ni kwamba Cesar Manzoki atakuwa mmoja wa wachezaji ambao watakaocheza michezo ya makundi ndani ya klabu ya Simba. Taarifa iliyotolewa nchini Uganda ni kwamba Manzoki ameanza kujiandaa ili kutua ndani ya Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Hii ni baada ya waajili wake Dalian Pro kusema kwamba kwa upande wa Manzoki amekataa kuongeza mkataba licha ya kuonekana anafanya vizuri ndani ya huko nchini China. Mpaka sasa kwa upande wa Cesar Manzoki amewaeleza viongozi hao kwamba hata kama watampa fedha kiasi gani kwa hivi sasa asingeweza kukubali, kwani mawazo yake hayapo kucheza soka huko nchini China. Zaidi anafikiria kuja ndani ya Tanzania kucheza ndani ya klabu ya Simba. Tunaona hata kwa upande wa Mbappe kinachomtokea ndani ya klabu ya PSG baada ya kupenda fedha, lakini mapenzi yako Real Madrid, mpaka sasa hivi anaomba kuondoka PSG ili aelekee Madrid, na wanasema kwamba mshahara wake hakuna timu ambayo inaweza ikatoa. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho pia kwa upande wa Manzoki hataki kije kumtokea, kwamba akapenda fedha kuliko timu ambayo anapenda kuichezea. Hivyo kwa upande wa Cesar Manzoki atatua ndani ya klabu ya Simba na atasaini kandarasi ya miaka 3 kama ambavyo klabu hiyo walikuwa wamepanga awali. Hii ni kwa ajili ya kujiimarisha zaidi kwenye upande wa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wana asilimia 80 mpaka 90 kuweza kufika kwenye hatua ya makundi. Hii ni baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 wakiwa wapo ugenini. Kwa hiyo Primeiro de Agosto sidhani kwamba wanaweza wakambutua Simba goli 3 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Licha ya kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba huwa yanatokea mambo mengi. Hivyo kwa upande wa Cesar Manzoki, yeye anajiandaa kuja ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuweka nguvu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, ambapo kwa upande wa klabu ya Simba licha ya kuona kwamba bado hawajakamilika kwenye eneo hilo, bado anataka kuongeza mtu ambaye atakuwa anawapa asilimia zaidi ya 70 mpaka 90 ya uwezo wake. Kwa hiyo Cesar Manzoki ndiye mchezaji ambaye anastahili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye anajiandaa kuja ndani ya Tanzania. Una lipi la kuzungumza endapo Cesar akishatua ndani ya Tanzania na akajiunga na klabu ya Simba? Unawaona wapi kwenye hatua ya makundi kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.